Rais wa Marekani Joe Biden amerejea leo asubuhi na kutua katika uwanja wa ndege wa Andrews Air Force karibu na Washington DC baada ya safari fupi nchini Israel. Rais Biden alikwenda Israel kwa matumaini ya kuzuia kusambaa kwa ghasia katika eneo wakati Israel inapambana na kundi la wanamgambo la Hamas. Israel ilisema Jumatano itairuhusu Misri kusafirisha misaada kiasi ya kibinadamu kwenda ukanda wa Gaza. Biden amesema rais wa Misri amekubali kufungua mpaka kuruhusu magari makubwa 20 ya awali yenye misaada ya kibinadamu. Ikiwa Hamas itataifisha misaada, itakuwa ni mwisho, alisema Biden. Misaada itaanza kusafirishwa mapema Ijumaa, maafisa wa White House wameeleza. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu 3478 wameuawa Gaza tangu vita vilipoanza na zaidi ya watu 12,000 wamejeruhiwa, wengi wakiwa ni wanawake na watoto na wazee. Watu wengine 1300 kote huko Gaza wanaaminika kuwa wamefunikwa na vifusi wakiwa hai au wamekufa, maafisa wa afya wameeleza. Vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas wanaodhibiti ukanda wa Gaza ni vita vya hivi karibuni ambavyo vimeyumbisha uchumi, kuigawanya Mashariki ya Kati na kusababisha maelfu ya raia kuuawa na kujeruhiwa. Na kama anavyoripoti Hubbah Abdi, vita hivi vimezua hisia kali huku raia wa pande zote mbili wanaoishi Marekani wakitaka vita kusitishwa haraka.
Mapigano ya sasa ambayo yalianza Oktoba 7 yametajwa kuwa mbaya zaidi katika nusu karne, huku zaidi ya watu 2,000 wakiuawa kwa pande zote mbili, zaidi ya watu robo milioni pia wakiachwa bila makazi huko Gaza, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina. Vita hivi vimezua hisia kali kote duniani, huku raia wa Marekani wenye asili ya Kiyahudi na Palestina ambao walishiriki maandamano ya amani hapo jana wamezisihi pande zote mbili kusitisha vita hivi.
I'm here for Palestinian lives and also for Israeli lives and all the people of the region, because this has the potential to escalate.
Niko hapa kwa ajili ya maisha ya Wapalestina na pia kwa ajili ya maisha ya Waisraeli na watu wote wa eneo hilo, kwa sababu hii vita inaweza kuongezeka.
And what's happening in Gaza is unconscionable.
Kwa hivyo naitaka serikali yetu kufanya kila linalowezekana kusitisha mapigano.
It's a genocide, and I'm not using that lightly. So I'm calling, one, our government to do everything possible for a ceasefire.
Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yenye jumbe tofauti kuashiria masikitiko yao kwa yale yanayoendelea Mashariki ya Kati. Walielekea hadi jengo la Capitol Hill kutaka kusitishwa kwa vita vya Israel na Hamas. Hata hivyo, zaidi ya waandamanaji 200 walikamatwa na kuzuiwa kwa kushiriki maandamano ndani ya jengo la Capitol Hill.
To President Biden is please investigate seven.
Kwa Rais Biden, tafadhali chunguza miaka 75 ya mauaji ya kikabila na ujumbe wangu kwa vyombo vya habari useme ukweli. Tafadhali toa muktadha. Wanatoa ujumbe bila muktadha na watu hawajui.
I went and.
Maandamano ya wafuasi wa Palestina na Israel yanafanyika katika nchi kadhaa duniani kutaka kukomeshwa vita vya Israel na Hamas vilivyozuka Oktoba 7 baada ya mashambulizi ya kigaidi nchini Israel. Waandamanaji hao wamekuwa wakitaka kusitishwa kwa ghasia huko Gaza zinazotokana na mashambulizi ya Israel na walionyesha mshikamano na watu wa Palestina na Israel.
I'm a Palestinian living in America
Kama Mmarekani mwenye asili ya Kipalestina, tumekasirishwa sana na kile kinachotokea kwa ndugu na dada zetu huko Gaza. Tulitaka kujiunga na maandamano na tunafurahi kwamba Wamarekani wenye asili ya Kiyahudi wanasimama dhidi ya kile ambacho Israeli inakifanya.
and wanted to actually be part of this protest.
Uhasama kati ya Israel na Hamas ulianza baada ya kundi la Hamas waliokuwa na silaha walioko ukanda wa Gaza kushambulia Israel Oktoba 7. Tangu kuanza kwa mapigano, kiasi cha Wapalestina 2778 wameuawa na Waisrael 1400 na raia wa kigeni wameuawa nchini Israel. Ni mzozo ambao umezua hisia kali sio tu hapa Marekani lakini kote ulimwenguni. Wito ukiwa ni kwamba ni wakati wa kusitisha mapigano ambayo yanaendelea kati ya Hamas na Israel, kwani wanaojeruhiwa ni zaidi ni wale ambao hawana hatia. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.